Bwana kaka yetu, ndugu yetu, kaka yetu kipenzi la Azizi Nyongo Mkaliaini.
Lete maneno
Kaka Haji Manara, ungekuwa embe dodo tungekula na maganda.
na majani yake kabisa kabisa.
Na maganda na koko tungekula. The way we love you so much, kaka Haji.
Na ili gazeti na hisi kaandikwa na Mange Kimambi, sio ujuzi wake huu. Ehe.
Ameandika happy relationship anniversary to us.
Mama yangu mzazi,
Kamposti bi mkubwa ambaye anasema mkeka kwa Mairubi.
Mtume mshono. Jamani, kwa faida asiyejua Ruby ni nani?
Ni mke mkubwa wa Manara ambaye amebakia.
Lete maneno.
7 year now toka tulipokutana kwa mara ya kwanza Dubai.
Maneno ya Haji Manara.
Walikutania Dubai kumbe.
Ndiyo yule sasa anaishi Dubai, mwanamke wake wa kwanza.
Aha. Siku ya tarehe kama ya leo ambayo ni jana, tarehe 10 ya mwezi wa kwanza mwaka 2016, kitambo, nilikuwa likizo ya mwisho wa mwaka, ni muda sasa, nikawa kila siku nataka kukuoa lakini sijui nini kilinichelewesha.
Ndiyo. Ndiyo, muda mrefu. Mtume roho yangu.
Hayo maneno anaambua Ruby ambaye mke wake Manara mwenye ujauzito sasa hivi.
Mwenye ujauzito sasa hivi miezi 8.
Kaka Manara akaendelea kuleta wakala wa amani. Hatimaye Mungu akapanga nikakuoa. Umekuwa mke bora, mke mashuhuri katika moyo wangu na kipenzi cha watoto, ndugu na wazazi pamoja na familia nzima, ukishabikiwa hadi na rafiki zangu wote.
Mama Mtume. Uwe chineke.
Una exposure kubwa na unajua dunia.
Mama kizungu.
Passport yako imenawili mihuri. Bwana ana matairi.
Hapo hapo tuweke nukta. Pasipoti yake
Imenawili mihuri.
sasa, yule mke mdogo pasipoti si aliipatia Qatar.
Ndio. Sasa huyu anasafiri safiri sana.
Tuendelee. Asante.
Huna ushamba lakini hujidai.
Yule mshamba Mtume. Sio maneno yangu.
Yaani huyu mke mkubwa hana ushamba lakini hajidai.
Ana ushamba.
Ina maana mke mdogo
Mshamba. Huyu class.
unamalizia ndugu yangu.
Ndio
Una utu na utulivu.
Mama Alikiba.
Una adabu na heshima, una upendo na usikivu. Sikumbuki kama ushawahi kutoa sauti kwangu ya ukali. Ina maana bi mdogo ndo alikuwa anatoa sauti ya ukali.
Anamkaripia mbele ya marafiki. Si nilisema mimi?
Na hata nikikosea kitu unajua lugha ya kuongea na mumeo. Kubwa kwako neno sore halina tabu.
Ndio.
Sijui wapi niliteleza Bugatti mimi.
Salala.
Lakini ndio kiulimwengu.
Mapenzi. Mapenzi ninginie kwenye kolomeo.
Ehe. Akaita mke, mke, mashallah, akaweka na mikono miwili juu.
Mke. Mke. Kichwani alhamdulillah bila alamina.
Hata nilipokuolea mke mwingine ukasema lau kama unafanya kidini na kuombea mume wangu, ukampokea mwenzio kililahi. Hata Katari kulipotokea changamoto kidogo, hapo ndio tunapopataka Katari.
Hapo ndipo patamu hapo.
Palipotokea changamoto kidogo ukanifata kuniambia samehe mume wangu, sisi wanawake, na ukahakikisha furaha yangu inarudi kwetu sote.
Kwa kina Messi. Mtume.
Nitapata wapi Bugatti mke kama wa aina hiyo mimi Bugatti?
Mama, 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 mshono.
Nafikiria zawadi ya kukupa kwa leo katika siku yetu, sioni inayokutosha, na uwezo wa kukununulia ndege sina.
Haki ya Mungu. Haki ya Mungu. Hawezi hapo sawa.
Maybe mkufu wa madini pendwa ya goldi wa kito cha Tanzanite iliyorutubishwa kwa Tanzanite, walau itakufariji sweetheart.
Ndio. Sasa hapo hapo weka nukta.